Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nani jina?
Kwa majina naitwa Esther Zakaria Makeja. Huenda labda anakuwepo ipo kwenye masomo, kwa hiyo muda mwingi anajikita kwenye masomo na kuweza kusubiria mpaka huo muda ufike. Kwangu mimi muda mwingi nilikuwa najikita kwenye masomo, muda mwingi natumia kusoma, mazoezi, na kwenye mazoezi. Pia watu wa afya walikuwa wanakuja shuleni, wanatufundisha, wanatuelezea hizo.
Kwa majina naitwa Brian Charles na miaka 18. Pindi pale mtoto wa kike au mtoto wa kiume anapojizuia na hayo mahusiano kwa njia moja ama nyingine, kwa mfano anaweza kujikeep busy kama kusoma. Kitu ambacho kinapelekea mpaka mtu kwenda kwenye mahusiano ni kwanza, moja ni kutokana na makuzi aliyopitia. Kuna familia zingine hazina kipaumbele cha kufuatilia mtoto anaishije, anamalizaje siku, yani tu inakuwa tu zewei kama ilivyo. Lakini kuna familia zingine zinafuatilia makuzi ya mtoto.
Nataka nifahamu kutoka kwenu kwamba elimu ya makuzi ina nafasi gani? Elimu ya makuzi ina nafasi gani, kwa maana ya kwamba wewe sasa ni binti ambaye umekuwa mzazi ana hasa wa kike, nafasi yake ni ipi, na nafasi ya mzazi kwa mfano kama baba ana nafasi gani katika malezi, hasa elimu ya makuzi?
Kwa nafasi ya baba kwa makuzi yanahitaji yani kukaripia pindi mtoto anapoingia nyumbani muda sio, anamkaripia na kumuonya.
Lakini kuna changamoto, kuna mambo fulani ambayo jamii imekuwa ikiona kama aibu kuyazungumza. Unajikuta mtoto wa kike akishavunja ungo, kuna mahitaji fulani fulani, labda nguo za ndani, labda pad, labda kuna nini hivi. Hayo mzazi wa kiume kweli anaweza akashirikishwa kwamba baba, sina mahitaji fulani?
Hapana. Sasa inapo inategemeana na mtoto na baba yake wapoje. Maana unakuta mzazi mwingine baba kwa mtoto ni mkali, kwa hiyo unakuta mtoto muda mwingine anashindwa kumueleza baba kwamba labda nimemaliza pedi, nguo za ndani sina. Kwa hiyo inabidi yeye kama yeye tu aingie kwenye vishawishi kama hivyo aweze kujipatia hayo mahitaji yake madogo madogo.
Kwa hiyo nini kifanyike hapa ili angalau kuwe na ukaribu baina ya mzazi na mtoto wake ili kuzuia huu ukuta ambao unampelekea huyu mtoto kuingia kwenye vishawishi kama ulivyosema? Pengine kuna wengine huko wanaweza wakaanza kumhudumia. Nini ambacho kifanyike hapo katikati ili huyo baba aweze kumhudumia binti yake kwa uhuru? Nguo za ndani, imefika sehemu fulani anahitaji kumsaidia labda pedi, nini, vitu kama hivyo. Lakini msaada wa kwanza inaonekana kwamba baba anaweza kusaidia, lakini baba sasa ni mkali kama ulivyosema. Nini ambacho kifanyike?
Yaani mimi hapo navyoona, yani wazazi yani wawe karibu na wazazi wao, wapunguze ule ukali.
Watoto kwa maana.
Watoto yani wawe karibu na wazazi wao, pia na wazazi na wenyewe wawe karibu na watoto wao, ili kusudi watoto waweze kuelezea changamoto zao wazazi wao.
Hebu nikumbushe kidogo jina.
Naitwa Brian Charles.
Brian, hebu niambie kuna umuhimu wa mtoto wa kiume kushirikisha changamoto zake kwa mzazi, awe mzazi wa kike ama mzazi wa kiume, ama yeye hivyo tu anavyokuwa inatosha, atajitafutia huko mbele ya safari?
Ndiyo, hiyo ni sahihi, kwa sababu ni sahihi mtoto wa kiume kumshirikisha wazazi wake, aidha wa kike, mama yake au baba yake, katika changamoto ambazo zinazompata, kwa sababu zewe anavyokuwa labda hata kwenye makuzi anakutana na makundi mbalimbali. Kwa hiyo kama atakavyoona makundi hayo hayapo sahihi, ipo vizuri kumwambia baba yake au mama yake kwamba kitu fulani hakijakaa sawa, hiki kipo hivi, na kuweza kushauriwa kusudi akae kwenye mstari.
Labda nirudi kwako wakati tunamalizia huu mjadala. Ni vishawishi gani hasa ambavyo vinawaangusha mabinti, vinawaangusha kwenye majaribu? Kwa mfano wanajikuta wamedondokea kwenye mikono ambayo sio salama sana. Vishawishi gani ambavyo vinaongoza kuangusha mabinti?
Ni lifti, unakuta mtoto wa kike anasomea mbali, Lift labda asubuhi ameamka amechelewa kwenda shule, sasa anasema kuja hapa nikafike shule, labda mwalimu wa zamu ni mkali. Lifti.
Na vipi anapokuwa huko shuleni, labda anashinda shuleni, hana hata shilingi 100, hana hata shilingi 200 ya kutia kinywani chochote, kwa maana kwamba hata chai hawezi. Vipi hilo lina nafasi yoyote katika kumwangusha kwenye vishawishi huyu binti
Ndio, hilo lina nafasi tena kubwa tu. Unakuta labda huyu binti yupo kidato cha kwanza, labda huyo kijana yupo kidato cha tatu. Kwa hiyo unakuta huyu binti anashawishika na kijana wa kidato cha tatu, anamnunulia chai, anampatia hela. Kwa hiyo unakuta huyu binti kidato cha kwanza anaingia kwenye mahusiano kabla ya umri au kabla ya muda. Kwa hiyo unakuta anabeba mimba na kuzaa kabla ya umri wake hujafika, akiwa bado mdogo, bado yupo shule.
akiwa bado mdogo? Kuna mkasa wote ambao unaukumbuka kwa watu ambao umesoma nao kwamba ulishawahi kumpata mkasa binti yoyote ambaye umesoma naye?
Ndio,
Hebu tupitishe kidogo kwamba ilikuwaje huyo mtu na ni nini ambacho kilimwangusha.
yeye ni lifti, alikuwa anafika shule amechelewa, na mwalimu wa zamu, nakuta walimu wengine ni wakali, wanawapiga. Sasa lifti anakuja mpaka, yani anaomba lifti, anafika mpaka shule. Akifika shule hana hela kumlipa yule wa bodaboda. Kwa hiyo anaambiana kwamba tutamalizana, ndio nikishatoka shule tutamalizana. Wakishafika ule muda kutoka shule, wanakuwa wameshaidiana wakutane sehemu fulani, kusudi wakamalizane. Sasa alipe ile hela aliyomleta pale asubuhi shule. Kwa hiyo unamkuta mtoto anaingia kwenye vishawishi, pia na hela anampatia huyu wa bodaboda. Kwa hiyo inakuwa ni endelevu, yule bodaboda anakuwa anamleta hivyo hivyo bila hela. Wakishatoka pale shule wanaenda kumalizana. Kwa hiyo unakuta binti anabeba ujauzito bado yupo mdogo, na hatimaye anaacha shule.
Ujauzito. Tuingie sasa katika ushauri. Tufanye nini ili kuwasaidia wengine ambao wanatutazama, kwa vile tuko kwenye ulimwengu wenye utandawazi, kwamba yawezekana kile kinachoonekana kwa wazazi sio kile kinachoonekana mtaani, na kile kinachoonekana mtaani si huyu anayeonekana kanisani pia. Yawezekana wakawa watu tofauti tofauti, japo ni mtu mmoja yule. Unafikiri nini kifanyike ili kuwasaidia hasa mabinti kutoingia kwenye vishawishi ambavyo vinaweza kupelekea kuharibu maisha yao wakiwa na umri mdogo?
Mi hapo naona kwa ushauri wangu, wazazi tuwe karibu tu na watoto, tuwapende na kuwasikiliza mahitaji yao pindi wanapoyahitaji na kuwatimizia kwa wakati, kusudi wasiingie kwenye vishawishi kama hivyo.
Tunaomba neno ambalo litawatia moyo vijana. Ni nini ambacho kifanyike ili kuwasaidia angalau vijana ambao sasa wanaanza kukengeuka? Inaonekana kama kukengeuka sasa, kuna uhuru ndani yake, kuna dunia imewavuruga, kuna nini. Muda mwingine kama wameachanizwa hivi wajiendeshe wao, muda mwingine wengine ndo wanafanya biashara ndogo ndogo, ndo wanazitafutia tena familia, na mwisho wa siku ndo inakuwa namna hiyo. Wengine tumekuwa tukiona bado wanafunzi lakini wanakamatwa na makesi makubwa makubwa, wengine labda wamevunja sehemu, wengine wamefanya yani matukio. Nini kifanyike?
Kwa kweli hapo maoni yangu ya kwanza ni kuhusu swala la elimu. Ile swala la elimu litolewe kwa vijana wote kusudi wapate kuelimika. Na pia kitu kingine kinachosababisha mpaka matatizo kutokea ni umaskini. Unakuta familia ni hawana kipato cha kujikizi mahitaji, kwa hiyo inalazimika mtoto au wa kiume yeye ndo awajibike kufanya kazi zeni ndo alishe familia, hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo swala la elimu liweze kutolewa katika familia.
Lucia Emmanuel Kusekwa. Kuna mbinu nyingi za kuweza kujizuia kwa sababu ya binti ili aepuke na mambo ya mapenzi katika umri mdogo. Hawasumbui, labda hadi na wewe umejiendekeza ndio unaweza ukakutana nayo majanga ya bodaboda, lakini ukiwa na msimamo unaweza ukaepuka nayo mambo.
Nini ushauri kwa mabinti wengine ili watimize ndoto zao, hasa ndoto za masomo?
Kwa ushauri kwa mabinti ninavyowashauri mimi, wazazi wawe makini na mabinti wao, wawapatie elimu ya kijinsia Kwa mabinti pia, mabinti wenyewe wanatakiwa wanajisimamia katika maisha yao ili waweze kufanikiwa mbeleni. Pia waepuke changamoto za duniani humu. Ni vishawishi vingi sana vinaweza vikasababisha mwanamke ukawa na maisha mabaya.
Mtoto wa kike, binti, tuzungumze hivyo. Ni sahihi kumwelezea baba habari ya mahitaji labda ya nguo za ndani, pedi na nini, vitu kama hivyo, labda mabadiliko ya mwili kama health na mambo mengine mengine? Ni sahihi binti kumshirikisha mzazi wake?
Hapana, hayo mambo anatakiwa ashirikishwe mama.
Kama hayupo mama, labda unaishi tu na baba na wadogo zako ama wakubwa zako uko nao kwenye familia, ashirikishwe naye?
Baba mwenyewe unaweza ukamshirikisha, lakini ukawatumia njia mbadala, hata ukamwambia naomba hela ya nguo za ndani na vitu vingine vinavyo muhimu, ndio unatumia njia kama hiyo.
Okay, sawa. Na kuna jamaa yangu mwingine hapa ambaye naye pia analo la kuchangia. Unaitwa nani?
Naitwa Rafael Simon.
Nani?
Rafael Simon.
Rafaeli. Ni sahihi kijana wa kiume kushirikisha mambo yake kwa mama ama baba, hasa kwenye kipindi hiki cha makuzi, mabadiliko ya mwili na nini? Ni sahihi?
Kwa sometimes inaweza ikawa ni sahihi, lakini kuna vingine inatakiwa usishirikishe, lakini vingi inatakiwa umshirikishe mzazi wako. Ndio.
Nini hasa ambacho kishirikishwe na nini kisishirikishwe kwa mzazi?
Kuna vingine ambao unatakiwa umshirikishe baba na kuna vingine unatakiwa umshirikishe mama. Hivyo ambavyo vingi kwa mtoto wa kiume vingi unatakiwa umshirikishe baba, vingine vichache ndio umshirikisha na mama. Ndio.
Nataka nijue hata kimoja viwili hivi, nini ambacho kwamba kwa kweli katika hili pengine naweza nikamshirikisha mama tu, sio sahihi kwenda kumwambia baba, na hiki nimwambie tu baba. Ni kitu gani?
Kwa hapo kwa kumwambia tu baba ni kama vile mahitaji, kwa mfano nguo zako za ndani ni nini, na kuna vingine ambavyo vya kawaida tu unaweza kumshirikisha mama. Ndio.
Sawa, asante. Jamaa yangu hapo naitwa nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Misana.
Na umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 19 sasa.
Hivi kweli kijana wa kiume mvulana anaweza akaanguka katika vishawishi
Ndio anaweza kuanguka katika vishawishi.
vya kimahusiano, vya mapenzi?
Ndio anaweza kuanguka katika
Anashawishiwa na nani?
kushawishiwa hapo ni kutokana na makundi. Unajua vijana wengi wana makundi. Makundi yanaweza kusababisha kijana akajiingiza kwenye vishawishi vya kimapenzi na kitu ambacho sio sahihi kabisa kwenye umri wa vijana.
Sasa nyie ndo mnatuhumiwa kwamba nyie ndo mnawashawishi mabinti, kwa maana kwamba ukipata fursa kidogo tu naitumia hiyo fursa, kwamba nyie ndo mnakuwa chanzo tena, iwe shuleni iwe wapi, mnasababisha sasa hivyo vishawishi. Muda mwingine mnaingia katika mahusiano katika umri mdogo, mwisho wa siku mimba, mwisho wa siku mwanafunzi kwa mwanafunzi, ndo hivyo bado watoto na wanapata mtoto. Nyie ndo mnanyoshewa vidole.
Sio kweli, sio sahihi. Sometimes hawafanyi hivyo. Sometimes sio hivyo.
Labda turudi kwa nani, nikumbushe jina?
Lucy Emmanuel.
Turudi kwa Rusia. Ulishawahi kusikia kisa cha mwanafunzi yote kabebeshwa mimba na mwanafunzi mwenzie?
Ndio.
Ilikuwaje pengine na ikakomea wapi?
Yaani unaweza kukutana tu hata unasikia tu binti kapewa mimba na kijana mwanafunzi anasoma darasa hata moja.
Na hiyo inatokana na nini? Na nini kifanyike ili kuzuia hiyo mianya ya mwanafunzi kwa mwanafunzi kuingia katika mahusiano, na inapelekea sasa kuharibu ndoto za hasa za binti na hata kijana yeye mwenyewe wa kiume naye pia masomo yake yanaweza yakakoma na changamoto nyingine. Nini kifanyike?
Hapo kinachotakiwa cha muhimu kabisa, vijana wote jinsia mbili, ya kike na ya kiume, wanatakiwa wote wapewe elimu ya kijinsia ili kuepushana na mambo hayo.
Asanteni, mimi ni washukuru na kuwatakia siku njema. Asante.
Asante pia.
Jina langu naitwa Daline Matonange, ninaishi kata ya Ibisabageni, kitongoji cha mjini kati. Nafasi ya wazazi katika malezi ni kubwa, kwa sababu hata tunapoona waliofanikiwa, waliosonga mbele katika elimu, ni maandalizi mazuri ya mzazi. Kwa hiyo mzazi awaye yote, baba na mama kwa pamoja, Wanapaswa kutimiza wajibu wao kwa kulea mtoto waliomzaa wao, huku wakitegemea kabisa kwamba yule mtoto ndio msaada wao kwa maisha ya baadaye. Tunaamini kabisa kwamba malezi dhaifu ya watoto wa kike au wa kiume yanapelekea mtoto kukua na uhuru ambao haukustahili kwa umri wake. Mama katika nafasi yake ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata huduma zao stahiki, ikiwemo elimu, mavazi pamoja na huduma zote za shule, hawazisimamii ipasavyo kwa kushirikiana na baba, kwa sababu mtoto anahitaji kukua katika hali ya afya njema, lakini na mavazi. Sasa anapoona anadhoofu katika kupata chakula, lakini mavazi yake aliyovaa sio masafi na wala sio mazuri, anajisikia kwamba yeye anapungukiwa. Ndio maana inapelekea watoto wengine kuingia katika hali ya kutafuta vibarua au kukubali kuchukua baadhi ya mazao kuuza usiku kulingana na mazingira anayoishi, kwa sababu sehemu nyingine wanaohitaji bidhaa husika wanapatikana jioni au usiku. Kitu hiki kinapelekea watoto wengi kuangukia katika majaribu. Ni wajibu wa mama kwanza kwa mtoto wa kike kumweleza madhara yaliyopo katika jamii, katika tabia za watu tofauti, kwa sababu mama asipomwambia mtoto wa kike huruhusiwi kutembea zaidi ya saa 12 uwe nyumbani. Lakini baba anamwambia mtoto wake wa kiume kwamba ifikapo saa 1 uwe umeshafika nyumbani kumaliza majukumu ya kutumwa au ya kufanya shughuli nyingine za nje. Hakikisha kila saa 1 unakuwa huko nyumbani. Endapo nafasi inaruhusu, kama ni mwanafunzi, muda wa kutoka shule wakifika nyumbani wafanye kazi zinazowastahili ndogo ndogo, waingie kwenye kujisomea, ili kumfanya mtoto awe na mipaka kwamba mimi siruhusiwi kuwa nje ya nyumbani zaidi ya saa 12 au zaidi ya saa 1 kwa mtoto wa kiume. Wito wangu kwa wazazi, tuwajibike. Tuwajibike katika nafasi ya kulea mtoto ili tunufaike kwa elimu ambayo tutakuwa tumemjengea sisi au misingi mizuri ya kuheshimu ambayo tutakuwa tumemwekea sisi, ili hata kule shuleni unapoona mtoto anatetereka, mzazi fika shuleni, ongea na mwalimu. Wazazi tukionyesha upendo, tukionyesha kuwapenda watoto katika majukumu husika yanayowahusu wao, na sisi watatuheshimu. Lakini pia unapomfundisha mtoto kutii, atamtii hata mwalimu wake. Nasi tunaomba kwamba walimu wawe na upendo kwa watoto katika kuwahoji au katika kipindi cha kufundisha, atambue madhaifu ya baadhi ya watoto bila kuchukua hatua sana za viboko, lakini zaidi kujua shida alizo nazo, kwa sababu watoto wanatoka kwenye jamii tofauti. Kuna watoto wanaolelewa na bibi zao, kuna watoto wanaishi kwa ndugu, kwa maana ya watu wanaomlea, lakini wazazi halisi hawapo. Wale watoto wanakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mwalimu akijua, atajua namna ya kumsaidia, hatatumia viboko sana, hali akijua kwamba anaishi katika mazingira ya namna gani. Kwa hiyo walimu ni msaada wa pili kumsaidia mtoto asipotoke na kuona kwamba anaishi kikatili au anafanyiwa ukatili, kwa sababu pale anakoishi hawana uwezo wa kumnunulia madaftari, uniform zinazofaa. Wanapenda akasome ndio, lakini familia ina maisha duni, hawana uwezo wa viatu, hawana uwezo wa kununua uniform za kutosha kwa wakati mmoja. Sasa mwalimu akitambua hayo, atakaa vizuri na yule mtoto, atamfundisha swala la usafi wa yale yale mavazi ambayo anayo, lakini atamtia moyo kwamba soma kwa bidii ili baadaye uje ufanikiwe, uyasahau haya maisha magumu nayopitia.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.